Karibu tena mtazamaji, na sasa twende maeneo ya Coastal ambapo watalii wa kigeni wanatarajiwa kuzuru pwani ya Kenya kwa wingi kufuatia ujio wa ndege mpya ambayo itakuwa inapaa moja kwa moja kutoka nchini Ujerumani hadi mji wa Mombasa. Hii ni baini dhahiri kwamba sekta ya utalii, mtazamaji, inapata mwamko mpya baada ya kupigwa na janga la COVID-19 ambalo lililemaza uchumi wa mataifa mengi yanayotegemea utalii. Kevin Mutai anatuarifu kwamba tayari zaidi ya watalii 100 waliwasili leo mapema alfajiri.
Kuwasili kwa ndege hii ya Eurowings Discover katika uwanja wa kimataifa wa Moi ni ishara ya kufufuka kwa utalii wa kigeni miaka miwili baada ya sekta hiyo kuyumbishwa na janga la COVID-19.
Germany remains very key for us as a source market, prior and even during COVID. And last year, Germany was number 6 in terms of bringing us inbound traffic.
It is another testimony of the excellent relations that Kenya and Germany enjoy. And I have seen in the past months actually how the tourism industry on the one hand has suffered from the COVID pandemic, but also how excellent they have prepared themselves for welcoming tourists back to Kenya.
Ndege hii aina ya Airbus inayomilikiwa na kampuni ya Lufthansa Group itakuwa inasafiri moja kwa moja kutoka mjini Frankfurt, Ujerumani kila Jumatano na Jumamosi. Ina uwezo wa kubeba abiria 270, viti 22 vikiwa vya kiwango cha juu, yani business class, huku 248 vikiwa vya kiuchumi, economy class. Ujerumani imejiunga na nchi za Ukraine na Romania ambazo tayari kuna ndege za kuwasafirisha watalii hadi Mombasa.
As an airport operator, we shall do everything possible to make your operations smooth and trouble-free.
Imebainika kwamba wageni wengi sasa wako tayari kuzuru pwani ya Kenya kwa minajili ya kutalii au hata kwa malengo ya biashara, huku wadau wakitakiwa kushirikiana na kurembesha vivutio vinavyopatikana eneo hili.
You might ask yourself, why do we choose the name Discover? We wanted to help people discover new beautiful places, new countries, and of course, new cultures. We are very delighted to be here and fulfill our promise with our new airline.
Hata hivyo, Wizara ya Afya inasisitiza kwamba mikakati kabambe imewekwa ili kukabiliana na msambao wa COVID-19, ikiwahakikishia wageni na Wakenya usalama wao. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.